Karibu mpenzi mtazamaji wa Bongo Vibes Online TV, sports presenter hapa ni Michael Damas. Unaweza kuniita Damason, unaweza kuniita most dangerous attacking midfielder, unaweza kuniita Damas vuguvugu, yani sieleweki, nipo katikati, si wa baridi, sio moto sana. Karibu sana kwenye sports updates. Na sasa nitaangazia michuano ya Kagame ambako timu ya Yanga mchezo wake uliopita imeweza kutoka sare bila kufungana na timu ya Altabara. Kwa maana hiyo sasa timu ya Yanga kwenye kundi lake, kundi A, inaendelea kushika nafasi ya tatu ikiwa na pointi 2, ikiwa sawa na timu ya Nyasa Big Bullet, huku timu ya Express kutoka nchini Uganda ikiwa ina pointi 4, huku timu ya Altabara ikiburuza mkia kwa pointi 0. Nikiangazia tetesi za usajili barani Ulaya ni kwamba klabu ya Chelsea inasemekana imefikia makubaliano na striker wa Inter Milan Romelu Lukaku, na inasemekana dili hilo litaigharimu Chelsea pound euro milioni 112, huku na mshahara wa euro milioni 12 kwa mwaka. Dili jingine kwamba Manchester City imetoa pound milioni 100 kwa timu ya Aston Villa kutoka jiji la Birmingham City kwa ajili ya Jack Grealish, na dili hilo tayari limeshakamilika. Kwa Jack Grealish msimu unaofuata atakuwa ndani ya kikosi cha Manchester City. Wakati huo huo Aston Villa wakimuuza Jack Grealish kwa timu ya Manchester City, nao wameweza kufanya usajili kumsajili Danny Ings kutoka timu ya Southampton. Danny Ings msimu uliopita amepiga bao 12 pamoja na kutoa assist 4. Taarifa nyingine ni hii, ninakujuza kwamba kiungo mshambuliaji Larry Bwalya ametajwa kwenye listi ya viungo bora washambuliaji au wachezeshaji na CAF, kwamba jina la Larry Bwalya limetajwa kwenye moja ya viungo bora kabisa wachezeshaji au mshambuliaji. Sasa nakupa swali, Pep Guardiola tangu avichukue Manchester City 2016 mpaka hii leo ameshatumia pound milioni 918 na bado anasajili. Je, kwako wewe kama mdau wa soka, kocha bora unamtambua kama ni kocha anayesajili wachezaji wazuri na kuchukua kombe, au kocha anayetengeneza wachezaji ye mwenyewe na kuchukua kombe? Naitwa Michael Damas. Usisahau kugusa alama nyekundu iliyopo chini ya video yako ajili ya kusubscribe channel ya Bongo Vibes Online TV. Mimi ni Michael Damas, napatikana Facebook, Instagram kama Michael Damas. Unaweza ukanifollow for more updates, au unaweza kuniita Damason, au unaweza kuniita Damas vuguvugu, vyovyote vile unaweza kuniita. Asante sana, bye bye.